Kwa hiyo tunategemea hizo timu za Tanzania bara zitaongezeka kwa sababu nyingi zimetaka, lakini kutokana na ufinyu wa time wameanza kutoka. Lakini tunaamini kwamba tutaandaa utaratibu mzuri wa kupata wadhamini kuweza kuchukua timu hata nje ya mipaka yetu, ili mashindano yawe bora na yanasifikana kama vile ambavyo yanasifikana mashindano ya Mapinduzi Cup. Sisi imani yetu kwamba tukifanikiwa kipindi hichi, basi nafikiri hata mbele tutafanikiwa vizuri. Muhimu ni nyinyi waandishi wa habari kutupa msaada wa hali ya juu kama ambavyo mnakuwa mnafanya kuhakikisha kwamba matangazo yanatangazika na watu wanashajika kuja kuangalia mpira. Kwa hiyo nafikiri hilo halina tatizo na tutashirikiana pamoja kuona kwamba tunakwenda mbali kama vile ambavyo nyinyi mnatarajia pia. Lakini ZFF imekusudia kutoa msaada wa kiufundi ili kuzisaidia timu zetu hizi ziweze kufanya vizuri katika mashindano. Tumekuwa tuna mazoea tu, timu zetu zinaingia katika hatua ya kwanza, zinaingia, zinapigwa, zinatoka. Lakini tukagundua kwamba timu zinakuwa hazijiandai kisawasawa na kupata mashindano. Kwa hiyo kufanya mashindano haya ni kupata utaratibu wa kuzisaidia timu zetu ambazo zinashiriki mashindano haya, ni mabalozi wetu hawa, ili waweze kushiriki vizuri. Sasa kubwa zaidi tunakuombeni ndugu waandishi wa habari kuwashajisha wananchi na watu wengine na vyombo vingine kuja katika mashindano haya, kuwapa moyo vijana wetu ili waone kwamba kazi tuliowapa ya ubalozi wanaifanya kwa mzuri sana. Kwa hayo machache naomba niishie hapa. Asanteni sana.